Bana, mambo vipi?
Mambo safi.
Fresh mzima kabisa.
Asante, namshukuru Mungu mimi mzima wa afya tele.
Ndio, naitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Yorkshire Ibrahim Kidati, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Mawenzi Morogoro.
Ndio. Timu yenu imekuja hapa ina mechi dhidi ya Mtibwa Sugar kesho.
Ndio.
Maandalizi kwenu nyinyi wakazi wa Morogoro, na mmejisikiaje kuipokea timu yenu jana?
Jambo la kwanza, sisi kama wakazi wa Morogoro na wanasimba wote mkoa wa Morogoro ni kuipokea timu yetu, ni kuhakikisha timu yetu imefika mkoa wa Morogoro, imecheza mechi salama, imepata matokeo. Itakuwa ni fezea timu yetu ikaondoka Morogoro isipate matokeo. Tutakuwa sisi watu wa Morogoro ni watu wa ajabu. Tunatakiwa tuoneshe ushirikiano wa hali ya juu, kuithamini timu yetu, tuipende timu yetu ili tupate matokeo chanya.
Hivi kama hivi timu ikiwa imekuja Morogoro, wakazi mnakuwa mnajisikiaje, wakazi wa maeneo mbalimbali?
Kwanza ukitaka kugombana na watu wa Morogoro wanaoipenda Simba yao, wazuie wasione timu yao. Tukiwaambia jamani, timu yenu imekuja, watu wanaikimbilia timu yao. Ni furaha kubwa sana ambayo ikija timu ya Simba mkoa wa Morogoro.
Mitaani huko mbalimbali wanazungumza nini huko kwenye mitaa mbalimbali?
Kwenye mitaa mbalimbali wanachozungumzia Simba ni jinsi gani ya usajili.
Ndio.
No, wanasema usajili bora unaanza na benchi la ufundi.
Ndio.
Kwa hiyo benchi la ufundi lilivyobaki, walipokuja kuongezea wachezaji, imeleta chachu kubwa ndani ya klabu yenyewe na nje ya klabu na kwa mashabiki na wapinzani wetu wengine wanaiona Simba kwa jicho la tofauti sana.
Ubingwa umewabusti kwa maana mmejisikia vizuri baada ya ubingwa ngao ya jamii?
Of course ubingwa, dira nzima ya klabu ya Simba msimu huu tumeipata kuanzia kwenye ngao ya jamii, kwa sababu kiongozi wetu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba alizungumza chochote kinachokuja mbele yetu ni halali yetu, na ndio maana tukaisapoti timu yetu kuhakikisha inapata ngao ya jamii na kuhakikisha tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Tunahakikisha tunapoenda kuanza Super Cup lazima tukafike kwenye malengo ya klabu, lazima tuhakikishe Super Cup tunaichukua, tuhakikishe na ubingwa wa FA tunachukua kwenye Champions League. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunahitaji kufika nusu finali.